You said. Mwanamke anataka nini huyu? Yaani mimi ndo naingia sasa hivi, sijasutama hata kusutama. Alafu nakuja na yaani mimi simuelewi huyu. Yaani mtu ananiona kabisa nipo washimu, ndo naingia sasa hivi. Mimi nishasema ipo siku nitamwambia baba mwenye nyumba. Unanifanyia visa kila siku, mimi nalipa ni hela yangu. Yaani kushusha suruali ngi kabla sijasutama hata kusutama, anakuja na gonga gonga milango. Hivi manyumba vya kuchangia. Ah. Na achia.
Wewe inakuwaje bro?
Ah, mimi niko vizuri. Karibu.
Basi
Karibu sana.
Mzima kama wewe ndio unaona.
Tukae basi, tukae.
Ila nimekuwa tunakutia.
Wewe acha hiyo mikwala yako, mimi sipendi kabisa.
Nimekuzoea.
Yaani mtu asipokuzoea wewe ulivyo.
Napata
hatari mwanangu. Bro, acha nizunguke toa Nikae hapa.
Basi malizia kuoga hapa, sio Sio shida mimi.
Maana hapa tayari nishapaharibu. Eh, huu kigoda mwanangu unachokesha hisi ni hatari. Yaani
Lakini mwanangu hata demo wako kwa mfano akifika hapa, tunaona aibu mwanangu.
Aibu gani mwanangu? Kuna aibu hapa? Kwani demu ndo anakulea vipi na wewe?
Lakini ufanye kitu tofauti kabisa. Unajua kuna majukumu ya wanawake na wanaume. Wewe unaoga sio
Wewe ungesema ningeoa nikaleta mwanamke akaniogesha.
Basi hiyo basi.
Hiyo hapo ungekuwa umenishauri vizuri.
Lakini vipi kuhusu ile issue?
Aisee, ni hatari ndugu yangu.
Kwa hiyo vipi kuhusu yule mwanamke?
Yule mwanamke bro. Aisee. Yule mwanamke ndugu yangu.
Utafanyaje?
Ngoja kwanza. Nafikiria labda mama yupo ndani. Yule mwanamke ndugu yangu. Mimi nashindwa nikuelezeje.
Utafanyaje?
Hivi nipo nafikiria nitatumia njia gani ili mama sija kabaini kuwa ile nyumba ni ya kwangu. Yaani mpaka nimechanganyikiwa hapa, sijui nifanyeje ndugu yangu, sijui nifanyeje mwanangu.
Unajua mimi sikuelewi bro. Yaani unaongea kama vile sikuelewi.
Ile nyumba ya Zamda ni ya kwangu, wewe si nishakwambia.
Mimi nifikiria utani vile mwanangu.
Unafikiria ni utani?
Kwa hiyo kweli ni ya kwako eh?
Ndugu yangu, ile mimba ni ya kwangu. Sasa mama amenilea kama mwanaye. Mimi nipo nawaza akigundua kama mimba ni ya kwangu itakuwaje?
Mbona simple lakini simwambie mwanangu, mimi nakuamini mwanangu. Usiniangushe, wewe mwambie.
Ndugu yangu, kuna wakati nakaa nafikiria nakosa nianzie wapi, niishie wapi.
Unajua tatizo kulihendo lazima utoe kinyongo moyo. Jikaze, wewe ni mwanaume nakuamini. Nenda mwambie. Na ukanalo hiyo, mwanangu litakuua.
Mwambie mama.
Haki ya Mungu mwambie.
Mama. Nimwambie mama kweli mama yangu mzazi?
Ndio.
Yule ndo mama yangu mzazi bro. Nitasubutuje kumwambia?
Sasa unamuogopa ndo mama pia mwambie.
Ila haiwezekani. Sina uwezo wa kumwambia mama. Labda unisaidie kitu kingine tofauti na hicho.
Kuna plan B hapa mwanangu. Unaonaje kwanza ukatafuta sehemu kwanza ukajichimbie kama wiki mbili. Unaona bro?
Sasa ndugu, hilo ndo wazo la siku zote. Yaani hizi siku zote nilikuwa nawaza nitoke hapa nikimbie.
Yaani hapo ukimwambia mama ghafla hapa, unaweza kuzibua. Unajua mama.
Na mama alivyo mkali.
Atakunyosha bro.
Hey.
Mwanangu, yani hii inatakiwa kwanza uangalie. Hata kama kesho kiwezekana. Unipitie nyumbani mwanangu. Kuna bro yupo sehemu nyingine. Tumpigie simu anaweza kukuchukua.
Nikakaa.
Alafu unaweza ukafanya hata kazi kule bro.
Wewe ujue mama alikuwa amenilea vizuri sana.
Hata kama si umemkosea.
Amenilea kwa upendo. Ila nilikuwa namchukulia kama mama yangu mzazi.
Kweli.
Kwa sababu yeye ndiye aliyenitunza. Nimesoma juu yake. Alafu baadaye aje kusikia kwa Zamda mimba ile ni ya kwangu. Hivi nafikiri atafikirieje na atalichukulieje ile swala?
Hata kama ningekuwa mimi ningeogopa, ila tu mimi nachukia unafanya hivyo sawa. Kesho hiyo hayo asubuhi. Mimi je usiku nitaongea naye. Asubuhi njoo.
Naomba ujitahidi ongee naye.
Aha, hiyo imepita.
Ili mradi tu nipate sehemu ya yani nikae hata siku mbili tatu.
Unasikia? Ila wewe hiyo kesho njoo. Ukizana hata jioni fika nyumbani. Tuwe tunapanga mambo yetu. Mimi nitamtaarifu brother sawa? Uende.
Alafu sasa Nilikuwa nataka niende kwanza nionane na ule mama. Basi nilikuwa na harusi sasa, na sisi wanakamati wenyewe tunahitajika mapema juu ya kupanga panga. Sasa na huyu Zamda bado hajafika, ila nitamwambia kaka yake hapa. Mazo.
Mama, shikamoo.
Marhaba za asubuhi.
Nzuri.
Amjambo.
Hatujambo mama.
Hatujambo mama.
Sasa mimi unaona, nilikuwa nataka nitoke mara moja. Nataka nende pako ule mama wa pale iko na harusi, binti yake anataka kuolewa. Na lintia katika nani watu wanakamati. Sasa Zamda akija mambo ni yale yale. Ningaliki na yani yale yale hayajabadilika.
Sawa mama. Nakusikiliza mama.
Ninakuchungisha wewe muda wote. Zamda akifika mchungie hapa, nakuja au nipigie simu. Nitafika nampeleka. Nampeleka hospitali. Naenda kumpima.
Mama usijali.
Yaani msimamo ngaliki ule ule tu.
Sawa mama.
Aya, nimesahau simu yangu ndani.
Shikamoni.
Marahaba, karibu.
Asante kaka, mama yupo?
Mama yupo. Wa nini tena?
Amna, nilikuwa na shida naye.
Mama! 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 Au mama shanishtukia bro.
Usiende kamaangalie bwana.
Unafikiri mama na kana muita masaa yote aniitiki. Mama!
Abe!
Mama na wewe.
Mama atakuwa na dharau kweli.
Aisee, hamna.
Kuna nini huko nje?
Sema alikuwa mbali. Kuna mtu anakutafuta mama.
Anakuja.
Umesikia anakuja mama.
Aya, sawa.
Karibu.
Asante.
Sasa mama umesimama.
Changamka basi, binti
Na nilikuwa
Amna baba, siwezi
mzuri mpaka
nimesahau simu yangu.
kukaa.
mnakuwa
Amependeza.
Asante.
Ananitafuta.
Mama, shikamoo.
Maraba, ujambo?
Jambo.
Za nyumbani.
Nzuri.
Umewacha wazima?
Wote nimeacha wazima.
Haya, mimi huyu.
Aya, mama, kuna kaujumbe kidogo nilikuwa nimekuletea.
Ujumbe?
Ndiyo.
Wa nani tena?
Wa Zamda ndo kanipa.
Zamda?
Ndiyo mama.
Ujumbe gani tena?
Mwenyewe ujumbe sijausoma, kanipa tu nikuletee.
Haya, karibu uje uniambie.
Aya.
Niambie.
Amna, ujumbe ndo huu hapa.
Barua tena?
Ndiyo, kanipa barua nikuletee.
Kuna nini? Kuna heri kweli mwa hii barua hii?
Mimi sijajua, maana mimi kanipa nikuletee, kwa hiyo mimi sijajua kilichomo.
Sawa, asante. Ngoja kwanza niangalie.
Samahani kwa maamuzi magumu niliyoyachukua mama yangu. Sikutaka aibu ikukute mamangu mpendwa. Niliyoyafanya ni mengi na hayatamaniki kusikika. Kwa hiyo mama yangu, nisamehe na uniombee dua kwa huko niendako. Mama yangu, ujauzito huu ni wa mazuri mama. Nachokuomba usimkasirikie hata kidogo. Mama yangu, pole sana kwa unaloenda kulisoma hapo mbele, maana ina mshtuko kidogo. Kwa muda huu unaosoma meseji hii, mimi sipo tena duniani. Mama, mama, kuna nini mama?
Mama! Mama!
Mama, amka mama. Mama, mama, kuna nini mama?
Mama! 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 Mama!
Mama,
We mama we
Mama!
amka.
amezimia kweli.
Mama, mwenye sijui jamani.
Mama we.
Mama amka.
Mama.
Muingize kwanza ndani bwana, muingize ndani.
Ni nini mbona sielewi?
Sasa mwenye sijui kuna barua nimemletea asome sasa ndio.
Barua. Iko wapi barua? Iko wapi barua?
Sasa mwenye sijui jamani.
Usiye barua hii hapa. We, tunachana hivi. Umechana. Wewe umechana hivi wewe. Kweli barua hii.
Mama, mama, amka. Samahani kwa maamuzi magumu niliyoyachukua mama yangu. Sikutaka aibu ikukute mamangu mpendwa. Mama.
Hebu ngoja.
Mama.
Taratibu tumtoe hapa basi.
Mama.
Wewe vipi?
Kuna nini?
Mama, kutokana na kesi yako ilivyo, kesi yako inaeleweka, na kutokana na ile simu ulionipigia nimefanya uchunguzi wangu na nimeelewa kijana hajakimbia na mkono wa serikali ni mrefu sana. Ndani ya siku kadhaa ambazo zinazokuja hapa mbele nitakupa majibu na utaikubali jeshi la polisi kama linafanya kazi kwa ufasaha.
Nitashukuru sana baba.
Yaani usiwaze mama, usiwaze. Tumeelewa tatizo limetokaje na ile maiti haiwezi kuzikwa kabla hatujampata mtuhumiwa.
Sawa, nashukuru sana.
Ni hivyo ndo nilikuwa nimekuja kukwambia na nikutoe shaka. Kwa hivyo mimi naenda.
Sawa, ninashukuru na ninaomba kabisa sheria ichukue mkondo wake.
Binti wako si alikuwa ni mwanafunzi?
Ndiyo baba.
Kidato cha ngapi?
Alikuwa kidato cha pili.
Kesi nzito sana. Asante sana kwa ushirikiano na jeshi la polisi, na uendelee kuwa na moyo kama huo na uhamasishe wenzako wote, maana wananchi mnaposhirikiana na serikali ndio mnaonesha ushirikiano bora na nchi inaendelea kuwa vizuri.
Nashukuru sana sana.
Ya, iko hivyo na matukio mabovu mabovu yatapungua nchini. Asante sana.
Sana.
Baki salama mama.
Karibu tena baba.
Haya. Bro, ni aje?
Safi.
Vipi mwanangu? Poa. Uko fresh? Poa bro, mimi ni mgeni hapa. Sema nini? Kuna binti fulani namtafuta. Anaitwa Zawadi, sijui namfahamu.
Hamna Zawadi, mimi simfahamu.
Kwani wewe unaitwa nani?
Mimi?
Mimi kwanza naitwa Majaliwa, hata usiwe na shaka. Mimi naitwa Majaliwa, ni mtu mwema kabisa.
Sasa una tatizo gani lakini mbona sikuelewi?
Sio tu kwamba nina tatizo naye. Huyo binti niliwahi kukutana naye nani Mtwara. Sasa nilipokutana naye kule alisahau kitambulisho chake. Sasa na mimi nilikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi. Sasa nikahisi atasumbuka sana. Ikabidi nimtafute.
Kwa bro, mimi simfahamu huyo Zawadi, sijui nani, mimi simfahamu bro.
Sasa mheshimiwa, wewe kwa sasa hivi uko chini ya ulinzi. Hii jeshi la polisi. Kuanzia sasa subiri. Yes, kiongozi. Ya. Roger, nipo kwenye njia ya kuelekea makaburini. Ya, asante sana. Naomba msaada wenu. Tulia.
Tulia.